Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Actually, moja kati ya story ambazo zimezua gumzo kubwa sana jana mpaka kuamkia leo ni story kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, lakini pia story kutoka kwenye Instagram ya Babalevo kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana. Tunafahamu Harmonize amekuwa na kipindi kirefu sana cha kuweza kuomba msamaha kwa yale makosa ambayo aliweza kumfanyia Kajala pamoja na familia yake, na hili linatokea mara baada ya yeye kuamua kurudisha majeshi. Nasema kurudisha majeshi kwa sababu Harmonize alikuwa na Kajala, lakini baadaye mambo hayakuwa sawa, wakaweza kuachana. Harmonize akaenda kumpata Brianna, baadaye wameachana na Brianna, amerudi kwa Kajala, anaomba msamaha kwa yale yote ambayo yaliweza kutokea. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Babalevo ameandika, kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu. Yes, rudi kwa kasi ya, akataja mtandao ambao Diamond ameungana nao, maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine. Madeni plus kukata plus ukata plus ukata, tumwache akaokote okote kwa Gambulula. Kwa hiyo hii ni message ya Babalevo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Mwijaku pia aliweza kuandika, asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa, utulie na mumeo. I love you, imewezekana shemeji. So huu ni ujumbe wa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram pia, akiashiria huenda lile penzi la Harmonize na Kajala limeweza kurudi pia, na hiki alichokiandika pia Babalevo kimelenga yale yale ambayo nimeweza kukuambia hapa. Huenda Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana kwa kipindi hiki hapa ambacho Harmonize alikuwa akiomba sana msamaha kwa Kajala waweze kurudiana. Ni kweli wamerudiana? Ni story tu za kwenye mitandao ya kijamii au nini hasa ambacho kinaendelea? Hiki ndicho ambacho ameweza kushare Mwijaku, lakini pia Babalevo kwenye ukurasa wao wa Instagram kuashiria kwamba Kajala pamoja na Harmonize wako pamoja. Una nafasi ya kuniambia unachokiona ni kweli au kimetengenezwa tu ili kuweza kuweka hali sawa na kuonekana kwamba tayari hawa watu hawana tena tatizo kama ambavyo ilikuwa ikionekana. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa unapitwa na mengi sana. Fanya hivyo sasa hivi, hakikisha umesubscribe, lakini pia tena notification, kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa tena mtu wa kwanza kabisa. So hakikisha unatufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni hapo. Niachie maoni yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.